Yes, of course bwana, mambo vipi mdau na mfuatiliaji wa update zote za Hot Data 24, na kama ilivyo kawaida jukumu letu na kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunakuletea update na taarifa zote ambazo zinafanya vizuri na kutrend ndani na nje ya mipaka ya Bongo.
Lomeji Pro.
Sasa moja kati ya taarifa kubwa ambazo zimetufikia siku ya leo ni kuhusiana na the way ambavyo promotion ya album ya kwake Harmonize ya kwake inayoitwa Ganda. Oh, kumradhi, masuala ya kufuatilia vitu viwili kwa wakati mmoja yanaponza kweli kweli. Album ya kwake Harmonize ambayo inaitwa 31, 31. Kama ulikuwa hujui ndo nakujuza sasa hivi. Album bwana Harmonize anakwenda kuachia album yake mpya soon as possible ambayo inaitwa 31, ambayo imebeba maana kubwa sana katika maisha yake, naweza nikasema hivyo kwa sababu sasa hivi Harmonize mwaka huu anakwenda kufikisha miaka 31 kuanzia amezaliwa. Kwa hiyo akaamua kufanya album nyingine ambayo ni album kali na ina mangoma mengi makubwa mazito, mangoma makali kinoma noma, ambayo binafsi nimebahatika kusikiliza baadhi ya nyimbo na nimekiri na kuaccept kwamba ni album kali na ngoma kubwa kuliko zote ambayo mimi kwa jinsi ambavyo haijatoka hiyo nyimbo, lakini nilivyosikia iko kionjo chake, I trust and I believe kwamba itakuja kuwa ni ngoma kubwa sana na pengine ikaja ikafanya vizuri na kuchukua tuzo kubwa Tanzania kama vile Grammy na nyingi zaidi, kwa sababu ni nyimbo kali na amemshirikisha msanii mkali.
Lomeji Pro.
Ni nyimbo ambayo ameimba na Abby Chams inaitwa Lala Kifuani Mwangu. Ni nyimbo kali kinoma noma. So ukiwa kama mdau na mfuatiliaji wa muziki, you have to be ready for this, kwa sababu ni kitu kikubwa au ni jambo zuri ambalo Konde amelifanya na anakwenda kuliachia, anakwenda kurelease soon as possible. Sasa upande wa pili WCB wameona, unajua Konde Gang na WCB ni kama dabi ya Simba na Yanga. Konde Gang na WCB ni kama dabi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo hawa wawili wanashindana na ushindani wao ni mkubwa sana. By the way, wanashindana na ushindani wao ni mkubwa sana. Yaani vita yao sio nyepesi, vita yao ni kubwa, vita yao ni nzito. Sasa WCB wamebahatika na wenyewe pia kusikiliza kionjo cha hiyo albamu mpya kwake Harmonize ambayo inakwenda kutoka. And by the way, Diamondplatnumz amekuwaga ni msanii ambaye ni mwoga sana kwenye mziki wa album. Diamond ni mkali katika mziki wa single.
Lomeji Pro.
Yaani ule mfumo wa kurelease ngoma moja moja ndo amekuwa bora zaidi upande huo, lakini kwenye upande wa kuachia mangoma, yani ile ngoma mfululu kama Harmonize ambavyo anaachia, Diamond ni mwoga. Na alishawahi kutoaga albamu yake, nakumbuka ilikuwa ni albamu sio ni EP, ilikuwa inaitwa 4. Hivi mtanikumbusha ilikuwa ni albamu au ni EP, lakini haikupokewaga vizuri kama ambavyo alikuwa ametegemea. Kwa hiyo nahisi kuanzia hapo ile nguvu ya kuamini katika album ilipungua, na baada ya ile nguvu kupungua, basi Harmonize yeye upande wake ni kama albamu inamlipa zaidi. Ndio maana amekuwa ni msanii ambaye anaongoza kwa kuwa na album nyingi zaidi Tanzania. Ukiangalia album ya kwanza ambayo alitoaga, album ambayo ilikuwa inaitwa Afro, ilikuwa inaitwaga Afro nini, Afro Bongo, sijui ilikuwa inaitwaga nini. Ile ilikuwa ni album kali na ilifanya vizuri, mapokezi yake yalikuwa makubwa sana. Alafu akaja akafanya album nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Made for Us, na yenyewe ilifanyaga vizuri kinoma na ilikuwa poa. Akaja akafanya album nyingine ambayo ilikuwa inaitwa High School, na yenyewe pia ilikuwa ni album kali ambayo ilifanya vizuri zaidi. Lakini pia akaja akafanya album nyingine ambayo inaitwa Visit Bongo, na yenyewe ilifanya vizuri sana.
Lomeji Pro.
Na sasa hivi anakuja na albamu yake nyingine ambayo tunaamini itafanya vizuri sana. Kwa upande wa WCB wameshindwa cha kujibu na wanakaa mkao tu wa kusubiri waone ni mawe kiasi gani ambayo yanakuja kufanywa na Harmonize katika hiyo album yake. Lakini kwa ufupi tu nikutajia ngoma ambazo zipo ndani ya album ambazo tayari zimetoka.
Ngoma ya kwanza ni Coming Home ambaye ni muondoko wa Singeli, na ngoma ya pili ni Best Couple ambayo imeimba na Rude Boy ambayo ni ile ni tunaita ni Afro East. Lakini pia kuna ngoma nyingine ni hiyo Lala ambayo inakwenda kutoka soon as possible. Yeah. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya ngoma ambazo zitapatikana katika album yake Harmonize ambayo inakwenda kutoka soon as possible. So kama mdau na mfuatiliaji wa update zote za Bongo Flava, na kukumbusha hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila update na kila story ambazo zinafanya vizuri na kutisha kinoma noma ndani ya Hot Data 24. Wajanja wote Wanyamwezi wote wapo humu ndani na wanaenjoy kwa kupata burudani na update zote za macelebrity wa Bongo.
Lomi G Pro.
Asante.
Lomi G Pro. Lomi G Pro.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.